Wangu tumefika hapa kwako tuzungumze na wewe kwa hekima zako. Unaonaje kusimamishwa kwa mtumishi wa Mungu Kimario wa kanisa la KKKT pale Kijitonyama, Dar es Salaam? Karibu.
Kwanza kwa nini unaniuliza mimi? Mimi sio MKKT. Singeuliza ni KKKT kule. Eh?
Tumekufuata wewe kwa sababu wewe ni mzee mwenye hekima, mzee ambaye muda mwingi sana unawajenga watu, unawakosoa watu pale ambapo wanakosea. Sasa kwa hili tukaona mzee ni muhimu utie neno lako mtumishi.
Mimi kwanza niseme mimi sio MKKT, sio Mluteli. Naweza kuwa Mluteli kwa maana ya asili yetu sisi. Sisi ni Waluteli, familia yote, babu, babu wa babu. Sisi ni wa Lutheran. Na hata mimi kwa mfano ubatizo wangu, mimi sijawahi kubatizwa Pentecost. Mimi nilibatizwa zamani nikiwa mdogo na Waluteli. Na tangu pale sikubatizwa tena mpaka leo. Sasa mimi siona kama kuna ugomvi mkubwa kwenye ubatizo. Ubatizo ni kile ambacho nyinyi mnakubaliana. Kama mmejiridhisha ndio Biblia, basi Mungu awabariki. Lakini pia japo sio Mluteli lakini Mkristo. Kuna mambo ambayo Wakristo hatufanani, lakini yako mambo yale ya msingi sisi Wakristo tunafanana sana. 90% ya madhehebu ya Kristo yanafanana, labda machache mawili matatu. Kwa mfano tunafanana kwamba Yesu atakuja na mawingu kuhukumu walio hai na waliokufa. Na hiyo ndio tukio kubwa ambalo kanisa tunalisubiri, kuja kwa Yesu. Kanisa tunasubiri parapanda ilie, wafu watafufuka. Tukio zito kama hilo wote tunakubaliana. Lakini tunakubaliana habari ya nguvu za Roho Mtakatifu, labda tunatofautiana kwenye utendaji. Kubaliana Yesu alizaliwa na Bikira Maria. Kwa hiyo tunatofautiana labda kwenye tafsiri katika mambo madogo madogo, lakini yale ya msingi tunakubaliana. Sasa mimi nasema Lutheran KKKT ni taasisi kubwa kubwa sana iliyodumu kwa miaka mingi, iliyofanya kazi ya Mungu kubwa duniani, sio Tanzania, kubwa duniani. Ni taasisi yenye heshima ndani na nje ya nchi yetu. Na usione vimeelea, vinaelea, vimeumbwa. Ukubwa wa KKKT haukushuka tu kama mana mbinguni, umetengenezwa na watu. Waliweka misingi, ile misingi wakaiamini kwamba kwa misingi hii taasisi yetu itakuwa imara katika zama zima ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ile misingi ambayo imeifanya Lutheran ifike hapo ambayo imefika leo, lazima iheshimiwe, ienziwe, ili kanisa liendelee kuwa imara miaka mingine 100, 200 ijayo kama Yesu hajarudi. Nadhani hilo Waluteli na Wakristo wote wanalifahamu. Nadhani hata yeye Kimario anafahamu. Na wenzetu wa Luteli wao wana kiapo. Aliapa kuheshimu sauti na misingi ya kanisa. Kwa hiyo lazima arudi aheshimu kiapo. Katika Nehemia inaandikwa kiapo ni laana, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kama hujawahi kuongozwa. Huwezi. Huwezi kuwa kiongozi kama hujawahi kuongozwa. Mungu hatishwi na mahubiri. Anasema wengi watakuja sasa, tulihubiri, tulitoa pepo. Mungu hatishwi na hiyo. Mungu anaguswa na matendo 9 ya Roho Mtakatifu, sio karama. Zile karama wengi watakataliwa siku za mwisho, zile karama za miujiza, maana kuna matunda ya Roho Mtakatifu ya Roho na kuna karama. Na Wakristo wengi na watumishi wa Mungu wengi wanaanguka kwenye matunda ya Roho Mtakatifu: uvumilivu, utu wema, kiasi, kadhalika na kadhalika. Utii ni tunda. Unaweza kuhubiri sana na watu wakupiga makofi, lakini kama si mtii ni bure. Maana kuhubiri ni sadaka, kuombea wagonjwa ni sadaka ambayo sio tumishi nampa Mungu. Tumetoa miili yetu kumtumikia Bwana, ni sadaka. Lakini utii ni tunda. Yesu anasema, Biblia inasema sitaki sadaka, nataka rehema. Na kutii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo mtumishi wa kweli, Mkristo wa kweli utamuona kwenye ile matunda. Anasema Yesu, mtu wa Mungu utamtambua si kwa mahubiri yake, kwa matunda yake. Kwa mimi namshauri Pastor Kimario, kama alivyosema madhabahuni, nilikuwa namsikiliza kwenye mitandao kwamba natii kiapo changu. Atii kiapo.
Ni sahihi waumini kuandamana ili kufahamu zaidi kitu gani ambacho kilichangia mtumishi wao kusimamishwa takriban siku 60?
Kwa ni kufeli kwa mwenyewe Kimario na kanisa la hapo Kijitonyama. Wamefeli. Kwa sababu utamtambua mtoto afya yake kwa chakula anachokula. Utamtambua mtoto kwa chakula anachokula. Kama umekaa na Wakristo kanisani miaka 10, wanaweza wakatoka na mabango wakaimba nyimbo za siasa katikati ya malango ya kanisa. Sasa tuna imani na Kimario, hawana imani na Yesu tena.
Amesimamishwa, wao hawana taarifa rasmi kabisa.
Sema hivi, wanasema kipimo cha mimi cha mtumishi wa Mungu ni vile ambavyo umewajenga Wakristo wanavyojua neno la Mungu. Kwanza walijue neno, wajue misingi ya kanisa lao. Mkristo anayejua neno ambaye nimekaa naye miaka 5, 6, 7, mimi akiinuka pale akasema na imani na nani, ha, huyo maana mimi ndio nimefeli, sio yeye. Yaani ni matokeo ya mimi kushindwa kwangu kumfanya mtu ajue neno. Maandamano ya mtu wa Mungu ni magoti, ni maombi. Watu wa Mungu wanaandamana kwenye maombi, kwenye magoti. Kuna mtumishi wa Mungu pale Seguye, nampongeza sana Kwa utulivu alioonyeshwa. Amefungiwa kanisa na serikali. Ana waumini zaidi ya 3,000. Walitamani kuandamana, alikataa. Sasa maandamano yetu ni maombi. Tupige magoti. Vita vyetu sio juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukiona Mkristo anaandamana kanisani, kwenye malango ya kanisa, mahali patakatifu, anaimba nyimbo za siasa na imani na Kimalio, sio na Yesu, sio na kanisa, ni kufeli kukubwa sana kwa mimi kama mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo wale waumini hawako sahihi kubeba mabango yale.
Hawako sahihi, sio mara mia, mara bilioni. Ingekuwa tu kwamba Walutheri hawataki kueneza mgogoro, kwa hiyo ibidi wenyewe watengwe, wasishiriki meza ya Bwana. Ila sababu utakuwa unatia mafuta kwenye moto, basi inabidi wa viongozi wa Kilutheri walimezee. Lakini kikweli wale si Wakristo.
Lakini wale wameandamana kwa sababu mtumishi wa Mungu Kimaro amesaidia familia nyingi sana, kindoa na mambo mengine. Sasa wanataka yule
Vyovyote utakavyosema bwana mkubwa, vyovyote utakavyosema, wale si Wakristo. Yale ndio magugu yako ndani ya kanisa. Magugu kwenye ngano kuna magugu, kwenye kondoo kuna mbuzi. Wale mbuzi na andamanaje watu wa Mungu? Naimba madhabahuni, mahali watu wanakuja kuabudu, kutafuta uponyaji roho zao. Afu wangeandamana mtaani kule, afu mnaimba nyimbo kama zile za imani na Kimario, si Kimaro oye oye oye. Maana yake nini?
Walizoea mafundisho yake, yamewasaidia sana, ndio maana wanahitaji mtumishi arudi pale madhabahuni.
Basi kama alikuwa anawafundisha, basi alikuwa anaingilia huku, yanatokea huku. Yalikuwa yakae rohoni. Mkristo aliyefundishwa, anayejua maandiko, hawezi kuandamana, hawezi kuchukua mabango. Sio tu kanisani, Mkristo hata mambo ya duniani huko kuandamana ni wagumu sana Wakristo. Kupigia huku mgeuzie huku. Usishindane na mtu mwovu, Mkristo anasema. Yeye mwalimu anasema. Yaani kwamba nenda maili moja, nenda maili mbili. Shindeni ubaya kwa wema. Kama uongozi umekosea, mnaushinda kwa wema. Msilipe ubaya kwa ubaya. Katika kila namna jipatieni sifa njema, Paulo anasema. Katika kila jambo jipatieni sifa njema, msiyo kwazo ya kazi ya Mungu. Anasema naondoka mimi Paulo na kwenda Yerusalemu, lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia mji kwa mji, ziki na fungo vya ningoja. Ndio, lakini kaeni katika neno ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi miongoni mwa waliotakaswa. Huu sio wakati wa kuandamana, ni wakati wa kuomba juu ya kanisa, kuomba juu ya uongozi, kumwombea Kimalio.
Sasa wengine wanasema kwamba labda ni wivu, kuna watumishi wenzake ambao wanatamani kuchukua ile nafasi ya Kimaro.
Hiyo ni katiba ya Kilutheri, uhamisho sio wivu, ni katiba yao, ndio misingi. Sasa ukiona taasisi imara kama Lutheran ina misingi yake. Miongoni mwa imara wa kanisa Kilutheri ni pamoja na kuhamisha wachungaji na kuwapa mishahara wachungaji. Walutheri wana mshahara, wana uhamisho, wana ile kidwa mgongo kistaafu, wanastaafu. Hayo mambo ndio yamefanya Lutheran kuwa imara kwa miongo mingi. Umeelewa? Sisi makanisa yetu kina mzee upako, mpako wao huwa hatuhami sisi kina mzee upako. Kwa hiyo wanahama waumini. Walutheri wakaliona hilo. Kwa sababu ukihubiri sana miaka mingi utajisahau. Hiyo sio kanisa la Kimalio. Hiyo ni taasisi ya watu wengi mno. Kimalio ni sehemu ndogo sana ya Lutheran. Ndogo mno. Tena ni mchungaji tu. Tena mchungaji kijana ambaye pengine baadaye baada ya miaka 20 30 atakuwa mtu mzima, ndio anakuwa mategemeo baadaye kwa viongozi wa Kilutheri, kwa walishuhudiwa mema katika uongozi wao. Katika uongozi wao.
Kwa hiyo pale hakuna wivu kwamba kuna mtu anataka kushika ile nafasi ya Kimaro.
Ni utaratibu wa kanisa kuhamisha watu huko kabla Kimalio hajazaliwa. Hata Kimalio pale alikuwa yule mhubiri Iza. Alikuwa Iza pale, akahamishwa Iza. Tena wanahamaga hoteli, kio Msasani, kesho Stabei, kesho wapi, kesho wapi. Tuliona mbona alikuwa Mwakaboga, alikuwa tulimkuta alikuwa naika mwaka 92, Mwakaboga kitu kama hicho. Alikuwa kule Wazo zamani sana 92, kanisa Kilutheri. Alikuwa anahamishwa hamishwa tu. Wakiona wale kuna tatizo na muhamisha, unafaa maana kama wewe Kimalio umejenga Kijitonyama, kuna sharika zingine ndio kajenge basi. Kanisa wale ni kanisa, ni taasisi ile. Lazima Kimalio kama alivyosema ameapa. So mimi mwenyewe Kimalio naweza nikamtuma, amechochea ule ile. Yale maombi alikuwa aombi pale. Nimewalea, nimewatunza, angalia machozi yangu ya kichungaji. Unaomba pale unachochea kwa yani anatumia tu hekima, saikolojia kupanda uasi ndani ya watu. Angesema asante Mungu kwa uongozi, asante kwa maaskofu. Najua watu wako na waacha katika mikono salama, watabaki salama. Baki na watu wako. Asante kwa mchungaji Ana. Najua unamtumia sana. Hakuna kitakachoharibika. Haya ni mapenzi yako. Nauliza utulivu kwa watu wako, maana hili ni kanisa, huu ni mwili wa Kristo. Kuondoka kwangu Baba si tatizo, maana Mungu wewe upo, utabaki hapa. Sio unaomba maombi ya uasi.
Maombi ya uasi. Unafanya watu wanachocheka kwa njia ya maombi, naomba huku unalia, unataka wale wafanyaje? Na Kimario asijidanganye kwamba atatoka Lutheran alafu atapata nguvu. Huku mtaani hatuuze sisi. Asitamani kuwa na makanisa haya kama ya kwetu. Huku kuna mawe hawezi kuvumilia. Kama mawe madogo ya usa avumilii haya huku kwetu huku asitamani kuja huku. Tamani kutoka kuja upande wa ambako tuko sisi. Sisi tunaitwa makanjanja, mafirimason. Hatupati heshima kubwa katika nchi kama wanapata wao wa hoteli. Huku ni mawe, huku ni kitu wapiga dili. Hata ukihubiri vipi, wapigaji tu hawa. Sasa sitamani kuja huko, aje huko Mungu amemuita. Abaki huko huko. Mimi leo ningeambiwa mzee Upako piga kula, unataka uende dini gani? Sasa narudi kwenye dini ya baba yangu Lutheran. Hata kuwa shemasi tu au mchungaji wa ushirika. Nimechelewa, muda umeenda. Siwezi kuja kuanza kusoma chuo vya Biblia, siwezi.
Na sasa hivi Kimaro alikuwa kwenye semina, alikuwa anatoa semina yake pale na alikuwa katikati ya semina na ameondolewa. Sasa ile semina maana yake imekatishwa. Amesimamishwa na semina imesimama vile vile.
Shetani mbinguni hakuondolewa kwa sababu ya alizini, ya riba, sadaka, kiburi. Maandiko yanasema nyenyekea. Daudi anasema kusubutu kumnenea mabaya Sauli. Anajua Sauli ameanguka, lakini Sauli ni mfalme wa nchi. Hakusubutu. Nyenyekea.
Kusimamishwa kwa watumishi wa Mungu kwenye makanisa yao kunaleta picha gani kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Unajua Lutheran sio kama kanisa yetu ya Kipentekoste ya kienyeji. Wale wana misingi, wana viapo, kuna mambo wamekubaliana. Unajua nyinyi hamjajua. Ukipata nafasi ya kuwa mchungaji Lutheran sio kama sisi kwa Pentekoste wa nani. Sisi tunaambia watu wale unapesa sokoni. Umeitwa Mungu wewe. Watu ndio hao wako sokoni, wanapata dawa, hao ndio waumini wako. Hoteli wao ukimaliza chuo cha Biblia, ukapata kuwa mchungaji, ukasimikwa kuwa mchungaji, unaambiwa kanisa hilo, jengo hilo, waumini hao, nyuma mchungaji ndio hii, mshahara ndio huu. Sisi tunaambiwa unaona watu wale wanapanda daladala na wengi wavuvi, wengi wavuta bangi, hao ndio waumini wako. Sasa ni wewe juu yako kuwashawishi. Sasa kanisa utajenga, si Mungu amekuita.
Una wasiwasi gani?
Ndio wasiwasi gani? Mungu amekuita. Jitetee. Unapata huko hamna mshahara kwetu huku. Huku nakula kama ndege, kama kuku wa kienyeji, kama chokoraa. Asisubutu. Afikiri mara mbili, amuulize Mungu mara mbili. Na kipimo cha mtu wa Mungu ni ushindi wake dhidi ya mitihani, dhidi ya magumu unayopitia. Ndio kipimo cha utumishi wako.
Lakini kuna kauli ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ikimuonesha mchungaji Kimaro akisema kwamba vijana wa Kiislamu ni wastaarabu sana, ni waaminifu sana. Vijana wa Kiislamu wamefundishwa maadili. Hii kauli mzee Upako unaizungumziaje kwamba vijana wa Kikristo sio waaminifu?
Sasa unakuwa bunuwasi, unakata mti. Wewe ndio mwalimu, wewe ndio baba. Unasema Waislamu wale ndio waaminifu. Lakini matokeo ya maisha wao ni wazuri. Wamewafunda vijana wao. Na ufunda wa kwako. Tumekupa nafasi kufunda watu, kubadilisha watu. Si Mungu amekuita. Wale wamefundwa na mashehe. Labda angesema muumini wa kawaida sawa, wewe ndio mchungaji. Funda wa kwako basi. Wewe kama wale, timiza wajibu wako. Umeelewa? Usione vinaelea vimeumbwa, wale wamekubaliana, wametii msafu wao, wamefunza vijana wao, wamefika pale. Na wewe timiza, tumepa watu. Hey.
Kwa kumalizia malizia, mtumishi wa Mungu mzee wa upako, labda unamwambia nini sasa askofu mkuu wa makanisa ya KKKT? Si kuna maaskofu wao?
Wasikuze mgogoro, kwa sababu hili jambo dogo sana. Lutheran wana uzoefu wa kutatua migogoro kubwa, wana uzoefu mkubwa wa kutatua migogoro. Mkubwa kabisa kabisa. Walikuwa kina nani wale, kina mchungaji mmoja alikuwa Sinza pale anaitwa, huyo anaandaa mkesha ya mwaka mpya. Ajira alipotea. Alikuwa Sinza hapa. Alikuwa usani yule. Alitoka pale mviringo pale. Yeye Kimario asikiwa kina Mwakasege wajinga wanabana mle mle Luthani. Sio wajinga wale. Wanajua nje ya hoteli, nje ya mfumo kuna matatizo. Mwakasege sio mpumbavu, angeweza kuwa dini yake, lakini anajua kwamba Luther inachangia kuwa vile alivyo leo. Kwa mimi namshauri mtumishi wa Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, namshauri Pastor Kimario kuwa mnyenyekevu.
Labda neno la mwisho kwa Watanzania wote, tumeanza mwaka mpya.
Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumuunge mkono, tumuombee, tuendelee kupiga vita udini, ukabila, ubaguzi wa aina yoyote, tupige vita, tuendelee kuwa wamoja, tudumishe upendo, tuaminiane. Hata rais wa nchi tumwamini. Lolote ambalo anafanya rais wa nchi anafanya kwa nia njema, ili kwa muda mchache ambao Mungu amempa kuongoza nchi yetu aache alama. Ataacha. Unajua nimebarikiwa jana na nilikuwa nakumbuka hotuba ya Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi wakati anaacha anafikia ukomo wa uongozi wake, alisema mabaya mniachie mimi kama nimewakosea, lakini mazuri tugawane. Mabaya mniachie mimi, lakini mazuri yangu ambayo nimetendea nchi hii ya Tanzania tugawane. Maana hata nyinyi wa Tanzania mna mchango wa mimi kutenda hayo mazuri. Kwa hiyo tumsaidie pia rais wetu kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria na katiba, mila na desturi ya nchi yetu. Mila na desturi ya nchi yetu. Mila